Kuwasalimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Kama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Pia unaweza kufuatilia mahubiri ya Mzee wa Upako katika mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako -tz, vile vile kupitia YouTube Mzee wa Upako.
Mzee wa Upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Damu imebubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, oga we waki oga wenye taka usafi wa kweli, ili mpako shukuru mwivi mautini, nami we nami nisi yeuzuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, dami nisi yeuzuru, yani safi ndani, nikubali nikuimbie mbinguni milele. Mungu nitalisifia jina lako pweke.
Watashindana lakini hawatashinda.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Ndugu yangu, kwenye message, kwenye mfumo wangu wa mawasiliano unajulikana kama mzee wa Kinyakyusa. Sinto kutupa mkono. 60% ya mipango yako 20 na 20 itatika. Simama hapa, waambie wasioamini wakuone. Simama hapa. Lakini 20 na 20, 60% ya mambo yako yatatika. Huu ni upako wa tsunami. Unabeba meli, unasomba meli, magorofa, kila pando la shetani. Siendi kwenye mashaka yako na hali yako au hali ya watu wengine kutokujua Biblia. Sintaishi maisha ya mtu mjinga. Nasema nitang'oa mimi. Hiyo kusema atang'oa Mungu, hayo ni mapokeo yenu. Mimi siko hapo kuongelea mapokeo ya mtu. Nipo kuongea kile ambacho dhamira yangu itasema hata siku nikilala umbini mwa nchi. Nitang'oa. Nitang'oa. Hakuna mahali Mungu alitoa masharti ya kumsaidia mtu, hakuna. Sijui vunja madhabahu za shetani, sijui hakuna mahali, sijui una mizimu ya kwenu, hakuna. Mungu haomba kibali kutekeleza majukumu yake. Hiyo kusema si kuna mizimu ya kwenu ndio inazuia, si kuna maagano, maana Mungu anaomba kibali ili akusaidie akavunje maagano, anaomba kibali kutekeleza wajibu wake. Mungu anaomba kibali. Anahitaji ushirika wako tu, anasema ondoeni jiwe. Basi. Maana anajua jambo hili liko ndani ya utashi wako. Kuondoa jiwe unaweza, maana acha kutokuamini unaweza. Mungu hatuambii mambo ambayo hatuyawezi. Kunaambia wewe bwana kwenu kuna maagano, mababu zako, babu yangu hata kata nakufa nilikuwa sipo. Wengine hata makaburi ya babu zao hawajui. Wewe unaambia kuna maagano ya shangazi zako. Sasa mimi sasa wewe Mungu gani unaomba kibali cha kutekeleza majukumu yako? Wewe una funguo za kuzimu na mauti. Unasema wakifunga naweza kufungua. Na wakifungua naweza nikafunga, na nikifunga hakuna kufungua. Inakuwaje Mungu wewe unaomba kibali cha kutekeleza majukumu yako kwa mashetani? Ndio maana Elia kwanza hakuwataka Mayahudi wavunje madhabahu za Baali kwanza. Alitaka kwanza waonyeshe Mungu anayejibu kwa moto. Kuvunja madhabahu ikawa ni agizo la pili kwamba sasa Mungu mmemwona. Huyu ndio Mungu wa baba zenu. Sasa vunjeni madhabahu za Mabaali. Wameona Mungu.
Ndio maana nakuabudu, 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 maana nakuabudu Yesu, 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 nakuabudu.
Watashindana lakini hawatashinda.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu.
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Ndio maana ni Injili tena ni Torati na manabii, kushika sana ulicho nacho. Na shetani wale mawakala wake, maana sababu ya mtu kuvamiwa na nguvu za giza. Nimesoma jana Daudi baada ya kumkimbia Absalom ameenda katika msitu wa Efraimu. Absalom ni mtoto wake wa pili au wa tatu, amepindua nchi, serikali, kanyang'anya madaraka ya babake ya kifalme. Sikiliza, Hushai mzao wa Benjamin amemfuata Daudi polini alikokimbilia, akamtusi sana kwamba wewe ni mshenzi na damu ya Sauli inatakwa leo mikononi mwako, ndio mtoto wako ule mzaa mwenyewe amekunyang'anya mfalme, leo unatangatanga kama mtumwa, kama mkimbizi. Hushai alitukana matusi tangu mchana asubuhi mpaka jioni. Amesimama wima ule, anamkabili Daudi. Daudi ana majeshi. Askari wakasema, Daudi huyu mpumbavu, mbwa mfu huyu, anatukanaje mtu mkubwa kama wewe? Hata kama mpinduliwa, lakini bado ni masia. Akasema, tulieni, mwacha tukane, ni wakati wake. Nani anayejua matusi yake baadaye atageuka, yatakuwa baraka kwangu? Nani anayejua? Baada ya muda kadhaa Daudi ameshinda vita.
Askari wake wanamrudisha kwenye madaraka ya nchi kama mfalme. Mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Hushai. Kwa mfalme wangu umerudi. Umerudi salama. Mimi ni mbumbumbu. Naomba tu kusamehewa. Mimi mbumbumbu kabisa hapa, nastahili kuuawa, lakini mfalme naomba unisamehe. Njia zako Mungu akizikubali, maadui iko siku atasema samahani. Waliokubeza iko siku atasema samahani. Waliokung'onga ambao hawakujua umuhimu wao, kwa maana mioyo yao imetiwa giza, watasema samahani kama Hushai. Seruya akasema, mkuu wa majeshi akasema, huyo hahitaji kusamehewa, huyu anatakiwa uwawe hapa hapa. Daudi akasema hapana, kwa kuwa nimerudi kwa amani, hakuna damu itakayomwagika leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kule pangoni kule Sauli, maandiko anasema Daudi akaamka na anawindwa, na Sauli alikuwa na askari 3,000 wanaomwinda Daudi. Wameingia kwenye pango mle. Wengine wanalinda kule kwenye mlango kwa pangoni. Bwana mkuu yuko ndani mle. Daudi akachukua lile vazi, kanzu ya Sauli, akakata. Habari njema ni hii, Sauli hakushtuka, askari wake hawakushtuka, wote walilala usingizi 444. Nini kimeandikwa? Kimeandikwa usingizi mzito toka kwa Bwana uliwaangukia. Ndio maana chini ya kivuli hiki usiogope chochote, maana Mungu anaweza kufanya chochote hata ambacho hukutegemea. Miongoni mwa nyenzo za Mungu kutuokoa ni kuangushia maadui wanaotuzidi uwezo wa kimwili, wa kihali, au maarufu wao uko juu zaidi ya maarufu wetu. Kuna usingizi mzito huo unawaangukia. Ndio maana hakuna jambo baya kama kuogopa ama kama kutokumwamini Mungu. Unajitia mkosi mwenyewe. Kumwekea Mungu mipaka ya utendaji wake ni kujitia mkosi mwenyewe. Hapa hawa jamaa usingizi mzito uliwaangukia. Walinzi 3,000 wote wanakoroma tu. Daudi akawatambuka, sijui si Kiswahili, si ni Kiswahili au Kihehe, lakini alianza kuwatoka taratibu, anawaruka hivi moja mpaka kama maiti zimekufa, moja moja mpaka wote mpaka kwenye mlango. Kufika ng'ambo ile, Daudi akaenda kule juu ya mlima. Asubuhi wanaamka, Sauli hata kuangalia kanzu yake imechanika, bado usingizi unatembea. So mtu unajua mtu akiamka hapo basi kule bwana. Daudi akasema, kapanda hivi. Cha kwanza kumtaja Sauli, alimtaja bodyguard wake Abineri. Akamwambia Abineri, katu wewe sio shujaa. Ushujaa wako wa kumlinda kiongozi wa nchi na ufuta kuanzia leo, sifa hizo huna. Sauli akaangalia akasema, hii sauti ni kama sauti ya Daudi inatokea juu ya mlima kule, maana sura huoni vizuri, lakini sauti hii ni kama ya Daudi. Sema leo katika pango lile waliingia watu wakakata upinde wa vazi la mfalme, na wewe ulikuwepo ukiwa umelala, umeshindwa kumlinda Masia. Akatoa kile kipisi cha kanzu. Sauli akaangalia, kweli kanzu imekatwa. Akasema leo Bwana alikutia katika mikono yangu.
Umeendelea kusikiza umbea kwamba adui yako mkubwa wa utawala wako na maisha yako ni Daudi. Kama ningekuwa adui leo ningekumaliza. Lakini nilisema mkono wangu hautakuwa juu ya Masia. Bwana hukumu kati ya mimi na wewe. Sauli akapata jazba, akaanza kutubu. Nisamee, ninajua Mungu amekupa nchi hii. Hiyo geresha toto hiyo, waambiege wengine. Akaisapia huyo ndani ya misitu. Tunapanga mipango tukiwa na Mungu humo humo. Katika hii hali ya Daudi kumkimbia Absalom, mtu mmoja mahiri sana, muamini Daudi kwa moyo wote, anaitwa Shimei. Kitu kama hicho. Shimei au ndio. Huyu alimfuata Daudi katika msitu wa Efraimu. Maana Daudi aliondoka na baadhi ya watu, wengine aliwaacha watunze jumba la ufalme. Daudi akamwambia Shimei, unaenda wapi? Sasa mimi siwezi kukuacha peke yako. Umekuwa kiongozi wangu miaka mingi. Nitashiriki tabu yako katika mapinduzi haya. Akamwambia hapana, nakuomba rudi kule. Maana Ahithofeli ni mtu ana akili kama malaika. Ana akili nusu ya Mungu. Na ni mjuzi wa mashauri, na mashauri yake yote huwa hayafeli. Ahithofeli akikushauri jambo huwa alifeli. Rudi kule. Madam Ahithofeli amejiunga na Absalom, uwezekano wa Absalom kutushinda ni mkubwa. Kakae mle kama mamluki, jifanye huko sehemu ya serikali yao. Huyu bwana akakubali, akaenda kule. Ndio wanapanga vita ya kumvamia Daudi, maana hamwezi kuchukua nchi mpaka mumuue mfalme, japo ametoroka, lakini uhakika wetu mpaka tumuue. Absalom anasema hivyo, mtoto wa kumzaa Daudi. Sikiliza, si tulia. Unafikiri viwango vyote tunaenda tu kama vile twende tu na ufahamu. Maana shetani atakutikisa, maana anajua huna ufahamu. Ufahamu wa kwanza umeokota hapa, usisikilize nyao za mke wako, unazisikia uzisikii. Wewe angalia, umeambiwa ujiponye soari au za mmeo au za watu mitaani huko, oh, wanakunguna. Wanasema nyinyi mtapasuka bure. Iko siku mtaniambia shikamoo. Kule. Ahithofeli akamwambia Das, Absalom, sikiliza. Wewe baki hapa kwenye makao makuu ya Jerusalem. Mimi nisaidie askari kama 5,000 6,000. Niende nimpate Daudi usiku wa manane, nitampata kabla hajavuka kijito cha Kidron. Nikifika hapo nitamwangukia kama umande alfajiri na kumaliza yeye na majeshi yake yote. Absalom akasema bam bam. Lakini hatuwezi kupokea mashauri yako peke yako, tuthibitishe Shimei aje. Shimei au kitu kama hicho. Aje naye tumsikie anasema nini. Sikiliza. Akasema Daudi, unasikia Absalom, Daudi amekuwa mtu wa vita tangu ujana wake. Anajua mbinu zote za kivita, hata lala yule. Na kama akilala hata lala kwenye kambi ya kijeshi. Atalala nje ya kambi ya jeshi. Kwa hiyo mtapoteza nguvu bure. Na kushauri hivi, ongoza vita mwenyewe. Wakati kule kwenye kambi ya Daudi, Yoabu amesema, Daudi usiende vitani pamoja na sisi. Hata sisi tukifa 1000 bado vita vitaendelea. Lakini ukifa wewe ndio mwisho wetu, maana wewe ndio taa na nyota wa jeshi letu. Hushai Anaambia Absalom, ongoza vita wewe. Ncheme njicheme. Ncheme njicheme. Anachema chacha. Biblia pale pale inasema Mungu akaingilia kati, akamuumbia Absalom kukubali mawazo ya kipumbavu yatakayomwangamiza ya Hushai. Akayaacha mawazo ambayo yangempelekea kushinda ya Ahithofeli. Maana Mungu alikuwa ameamua kumpotosha Absalom. Huu ni moto kuotea mbali. Maadui watashuja mbu, watameza ngamia. Ukiwapelekea hapa dhahabu na silver, maana dhahabu kilo moja sio chini ya milioni 200 mpaka 300. Silver kilo moja haizidi 30,000. Watachukua silver, wataacha dhahabu. Maana Mungu anaitwa ni Bwana wa vita, hushughulika, huingiaga kwenye mipango pamoja na sisi. Kwa upande wetu tutawajibika na Mungu kwa upande wake atawajibika. Anasema aliamua kumpotosha Absalom, akaacha mawazo ya mana ya Ahithofeli, akachukua mawazo ya mamluki Hushai. Maana maandiko yanasema kitabu cha Wathesalonike wa pili, Mungu ameutia nguvu potofu ili wanaopotea wazidi kupotea. Asomaye na afahamu. Mungu ameutia nguvu potofu ili wanaopotea wazidi kupotea. Iko njia inaonekana sawa machoni pa watu ambao mioyo yao ina makunyanzi, lakini mwisho wao huwa ni mauti. Ndio maana naogopa sana kuhubiri wengine, mimi mwenyewe nisiingie 2020 mwaka wa viwango vingine. Natamani niwe kama mwanamke mjamzito, huwa anajuaga tu baada ya mwezi. Mama ambaye amejaliwa anaona, maana huwa hajuagi kwamba ana mimba hapo hapo. Kuna vitabia kidogo mwili unabadilika badilika. Hali kadhalika mwaka wa upako unauona tu. Nasema kweli na Mungu ni shahidi.
Watashindana lakini hawatashinda.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu.
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari.
Kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Joshua alikuwa haamini kabisa kwamba yuko siku atashindwa vita. Aliposhindwa alishangaa sana. Haimo katika mpango wake. Hajawahi kuwaza. Ni mtu aliyeangusha gome za miji mikubwa kwa tarumbeta tu. Vita ilifuata baadaye. Kwanza alipigana vita ya anga, ndio ikaja vita nchi kavu. Ya anga alivunja kuta zote za miji husika kwa kusema tu, kwa kelele tu. Ikaja vita ya nchi kavu, ndio aliongoza kwa upanga. Alikuwa haendiendi kwa Mungu kila wakati. Anajua mamlaka alipewa tangu wakati wa Musa, tangu Bwana alipomwapisha na kumuumba upya kwamba hakuna yoyote atakayesimama mbele yako. Akasema yatosha, kuombaomba kama kasuku haifai, ni ishara ya mashaka. Sasa ni utekelezaji tu ya kile ambacho Mungu ameamuru. Maana kuna wakati mazingira yanakataa kuombaomba, hayaruhusu, hakuna faragha ya maombi. Hapa ni kukumbuka maagizo ya Mungu aliyoniagiza kwamba hakuna cha kusimama mbele yangu. 20 na 20. Watu waliolala hawana kumbukumbu ya walio hai. Lakini ningewatuma malaika zangu, mamangu mkamnongeneze, maana imebaki mifupa tu. Mkamwambie mamangu kule marehemu, mwambie naendelea na 20 na 20 bado naendelea. Bahati hatuna uhusiano na waliokufa. Kwa kuna uhusiano, mkamwambie mamangu mzazi kwamba naendelea. Naendelea. Mwambie apumzike kwa amani tu. Sijaasi imani. Maana imani ya Injili, mtu wa kwanza kunikabidhi mwaka 75 alikuwa ni mamangu mzazi. Alinunua kitabu cha G. White. Nacho mpaka leo. Ukikiona utafikiri nimenunua jana, utajua tu mwaka ule. Kimeandikwa ule mwaka. Sema amen. Sema amen. Joshua mida kama hii, wengine wote hivi, upanga wake haukudi layani kwa masaa kaza wa kaza. Biblia yangu inasema ile vita Mungu aliingilia kati. Wakati Joshua anapigana nchi kavu, anga ilikuwa upande wao. Kuna mawe yalikuwa yanatupwa, anayetupa hawajui, yanaangukia Waamori na Wayebusi. Kwa mheshimiwa kesho anaambiwa usiku wa manane, mfano wa mfalme Ausiel wa Shushani ngomeni, kwamba leo hautalala mpaka haki ya Wayahudi umewapatia haki yao. Hakuna usingizi mpaka umesaini uhuru wa Israeli ndani ya Shushani ngomeni. Pale anaona jua linasimama. Hakuambia kikundi cha maombi, kikundi cha kuzamia, zamieni. Ni kutokujua wajibu wako. Kuna wakati wa kuzamia. Waambieni kina mama vikundi vya maombi wazamie kwenye maombi.
Huo ni upumbavu, ni kutokujua wajibu wako. Huna mkataba na Mungu, kaa pembeni kule. Mipango imepangwa ya kimaumbile kuzuia mpango huu halali tangu Ibrahimu wa kuiteka nchi ya Waamori na Wayebusi. Hata jua liko ndani ya utashi wa Mungu aliyeniita. Na Mungu amesema katika safari yako wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza. Wanasema barabara ndefu haikosi kona. Ya kwangu haina kona. Ya kwangu haina kona. Haina bamsi, haina kona, haina vizuizi. Maana ilifinyangwa tangu asili. Jua likasema, Joshua, hii barabara ndefu lakini ina kona. Kona ni nani? Ni mimi jua. Aha. Akanyosha mpango wake hivi kuelekea wima wa anga, jua linakozamia. Hakuita vikundi vya maombi. Nasema kweli jamani, hata kama waliokuwa wanajua mnanichukia. Hivi na maana huyu ana maana gani? Ndio na maana hiyo hiyo tu. Biblia ni shilingi ina pande mbili, ni kama dunia na pande nne. Kuna wakati kina Paulo alisema niombee. Kuna wakati walisimama peke yao gerezani. Walisema niombee, niko gerezani. Aliimba tunakuomba. Kuna mahali Yesu alisema Petro, ombeni msiingie majaribuni, sio mimi, nyie. Jua. Unafikiri alisema jua? Jua. Simama. Simama. Na watu wa Mungu siku zote hawaropoki tu. Hawakisii katika maneno yao. Wanaokuwa wamejipanga, wamehakikisha, wanaongea mambo ya viwango. Na mwezi pua mabonde ya Elohim. Bado kuna askari kama 7 wa Waamori wa Yeriko hawajauawa. Jua kwa mara ya kwanza lilisimama. Likasema ndio mzee. Mwezi ukaenda wenyewe mchana kwa upe. Bonde la Ayalon. Shalom, shalom. Anaambia askari wenzake, shalom, shalom. Aluta continua. Wanasonga mbele. Wanasonga mbele. Watashindana lakini watashinda.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa, umekosa kibali mbele ya jamii, una mikosi, una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu.
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia
0754606082. Narudia 0754606082. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Oh, kwa imani we, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani we, kwa imani we, oh, kwa imani kanisa, kwa imani, imani, oh, kwa imani, oh, kwa imani, ah, imani, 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 kwa imani, kwa imani, oh, tutashinda we, oh, tutashinda we, oh, tutashinda, oh, tutashinda, ah, imani.
Watashindana lakini hawatashinda.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu.
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Nini Mungu amekutendea?
Mimi ni nesi, nafanya kazi Muhimbili.
Wewe
Baada ya kumaliza kusoma hii mtu, nilikaa miezi 6 mchungaji, sijapata kazi.
Miezi 6.
Ndio.
Na cheti unacho cha kusoma.
Ndio, sasa nalia na yani nilikuwa naumia, nasema kwa nini nimesoma na nina cheti na nilifanya vizuri nilipomaliza chuo. Lakini nashangaa nikitafuta kazi sipati. Tunaenda tunafanya interview na wengine sipati kazi. Nikaambulia kupata part time, yani kazi ya muda tu, nalipa kwa masaa. Hela yenyewe mwisho wa mwezi ikifika haitoshi, nauli, nahitaji hela ya kula, nahitaji hela ya kununua nguo nivae vizuri, haitoshi mchungaji. Siku moja nilikuwa nimekaa, nikafungulia TV, nikaona ulikuwa unahubiri. Asiri kanishika, nikaanza kulia, nikasema kama Mungu wa mchungaji Anthony anaweza akaombea watu mpaka wakapata kazi, mimi kesho naondoka. Sikujua kama ni siku ya ibada, ilikuwa sio siku ya ibada, ilikuwa siku ya Ijumaa. Mimi asubuhi nikaamka kwenye
Ukapata hasira. Wewe Mkuria.
ndio.
Haya, sema binti yangu.
Nikapanda pikipiki nikaja mpaka hapa. Nikamkuta yule baba amesimama pale.
Sawa sawa. Huyo mtumishi wa Bwana.
Ndio, tukaongea na yeye hapo chini, akaniambia Jumapili uje kanisani. Mimi nikaja Jumapili, watu wakawa wamepita hapa wametoa sadaka ukatuombea. Nikaja na vyeti vyangu ukaniombea. Mchungaji, yani hata sehemu mpaka juzi jana nimefanya interview, sehemu niliyopeleka vyeti mwaka jana.
Wanakutafuta sasa.
Ndio, niliitwa mpaka nikashindwa nichague niende wapi.
Watashindana! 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 Tutapanga mipango, maisha bora, wakituroga watu.
Tafutwa sasa na ajira.
Yaani mchungaji, mpaka serikali yenyewe niliajiriwa Muhimbili, nimekaa kama miezi mitatu, lakini nilikuwa sijaingia kwenye payroll. Wakaniita mara mbili, nikaitwa Ocean Road, naitwa Moi. Sasa nashindwa hata
Una shida uende wapi?
nawaambia wenzangu sasa nifanye.
Na vile una hasira ya njaa ile.
Nawaambia wenzangu sasa nifanyeje? Wananiambia wewe nenda tufanye interview. Mimi naenda nafanya, lakini nawaambia mimi moyo wangu nilikuwa nataka kazi kwenye wodi ya watoto, napenda watoto sana.
Okay.
Nikapata kwenye wodi ya watoto, na nilivyoenda Muhimbili uzuri walikuwa wanauliza.
Kwa sasa unafanya kazi wapi?
Nafanya Muhimbili kwenye wodi ya watoto.
Ah, hongera sana. Kwa umeajiriwa na serikali, Wizara ya Afya kabisa. Ah. Sasa unamshukuru nani?
Namshukuru Mungu na kushukuru wewe, nashukuru na serikali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa binti yangu.
Saa juzi kama wiki mbili zilizopita, no miezi miwili hivi, ulikuwa unasema wanaotaka kwenda nje kusoma waende. Sasa mimi siku moja nilikuwa nimekaa nikasema kuna short courses zinatolewa wizarani. Mimi nataka niende huko nikaangalie. Hata mimi nataka niende kusoma. Kwa nini mimi nisome kama watoto wengine? Mbona watoto wengine wanabarikiwa? Mimi ni mtoto wa babangu ni mchungaji Antony Lusekelo, babangu wa kiroho.
Kwa sasa unakwenda wapi sasa?
Saizi naenda China. Sasa masomo.
Umewahi kupanda ndege?
Hapana.
Kwa sasa upako unakupandisha ndege sasa.
Ndio.
Unakwenda China miezi mitatu.
Ndio. Ndio.
Binti yangu ubarikiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hey, wewe ndio hivyo hivyo na wito wako na nini, na Mungu atakusaidia.
Amen.
Kwa hiyo nikashika tu vyeti hivi, uko unaitwa huku na kule.
Kwanza kabla hata sijatoa hapa, mchungaji njaa tena.
Kwa hiyo sasa hivi njaa hamna tena.
Nimesahau.
Umeshasahau. Barikiwe binti yangu.
Amen.
Kumbuke mambo ya zamani, mambo yote yanakwenda kuwa mapya. Tazama ya kale yamepita, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana anasema atatoa Kushi na Seba kwa ajili yako, atageuza jangwa kuwa ziwa la maji, na Wamisri unawaona leo hautawaona tena. Atabadilikaza mikono yako, watakuja maadui kwa njia saba, atawatawanya kwa njia hizo hizo saba. Kwa jina la Yesu aliye hai, tutakaa katika moto lakini hatutaangamia, maana Yesu wa Galilaya, mfalme wa uzima, anapigana upande wetu. Watashindana lakini hawatashinda. Kwa jina la Yesu aliye hai, tuna uwezo wa kwenda kama nyati na kwa safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki we kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova Shama. Wewe unasema nini?
Nilikuwa natokwa na damu, nikawa nimeenda hospitali, wamenifanyia operation mara 3, lakini nilivyoniombea pale nimesikia kitu kama shoti. Yaani tangia Alhamisi nilikuwa nakuja, lakini leo nimesikia shoti ya ajabu.
Sasa damu zinatoka.
Sasa hivi nasikia nipo vizuri, lakini nimehangaika sana, nimeshazikwa makaburini zaidi ya mara 3.
Na waganga.
Wananiletea maji ya maiti, wananiogesha, wanachukua vile vitambaa vyangu vya damu wanaenda kuzika makaburini, wananipa mayaivizo, wananiambia nikavunje, lakini hamna kitu chochote. Na siku ya kwanza kuiona hiyo hali niliota kwamba nimebakwa, kuinuka tu usingizini nikakutwa na hali hiyo. Yaani hela yote inaisha. Kila siku tunafanya biashara lakini tunateketea kwa ajili ya kunitibu mimi. Yaani namshukuru sana Mungu.
Watu wana mateso. Wewe kaburini amezikwa mara tatu. Vunja nazi, vunja na wewe. Pole binti yangu.
Asante, namshukuru sana Mungu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Margaret.
Mume wako?
Mume wangu anaitwa Swaibu, yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo, lakini namshukuru Mungu hajanitenga katika ugonjwa wangu wote, yani anahangaika na mimi katika maisha yangu yote.
Sasa Nasikia umepona.
Sasa hivi najisikia vizuri, niko na wifi yangu ndo aliyenileta hapa. Hii ni mara ya tatu kuja.
Ngoja nikuombea afu utajua hapa. Wewe simama hapa binti yangu. Pole sana Margaret, utapona. Mungu wangu atakurehemu. Kwa imani, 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 kwa imani tutashinda. Kwa imani nitashinda. Kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, kwa imani, imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja mikataba yote ya nguvu za giza na binti huyu, mikataba yote na mapepo na binti huyu. Hama shetani, hama, hama, hama chini kwa jina la Yesu. Oh, kwa imani we, kwa imani, oh, kwa imani, imani, Natangaza uponyaji wako leo kwa jina la Yesu. Usiteseke tena Margaret. Bwana kufinyange upya. Bwana akurudishie heshima yako na utu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Mi yani imefikia watu, kwa sababu nilikuwa najulikana sana kwa Uswahilini huko, kwa sababu nilikuwa na biashara zangu zikafa.
Hello.
Alivyoniona naombea hapa, natoa ile shuhuda, niambia umepewa hela ili ushuhudie, lakini mimi nikamwambia njoni kwenye biashara yangu muone. Yaani kitendo cha mmoja alikuja pale kuja kukaa pale, kitendo cha dakika kama 15 niuza kama 70,000. Yaani ile laki nilikuwa nauza sasa hivi nishaisahau tena.
Sema amen. Mimi hawa ambao hawaamini siwalaumu, kwa sababu haya sio mambo ya kawaida. Huwezi kuamini kirahisi tu. Mtu alikuwa anauza 30,000, sasa hivi unauza ngapi? Mpaka 180,000. Kirahisi tu alipita mbele na kuongezea mauzo, yakaongezeka. Unaweza kuamini kama una imani za Kiswahili. Kwa hiyo usishangae kutokuamini kwao sana. Wewe hapa
Mchungaji, mimi nilikuwa nauza 200,000, 300,000 kwa wiki. Sasa hivi juzi nimeuza milioni 2.5.
siku moja,
Kwa wiki nzima.
wiki nzima ulikuwa unauza ngapi kwa wiki nzima?
Nilikuwa nauza 300,000, 250,000,
Sasa milioni.
2.5 nimeuza wiki iliyoisha.
Simama hapo. Nakwambia hivi bwana mdogo, kuanzia sasa mapato yako yote kwa wiki nzima hayatapungua milioni 6. Ili usiabudu hayo mafanikio, yanaweza yakabadilika, ili Mungu akurudishe moyo ule urudi kwa Mungu. Maana ndio system ya Mungu. Maana yakiendelea itakuwa sadi ibada, yatayumba kidogo, yani sio ile ya sana, ili angalau usiache kwenda kanisani. Lakini mapato yako kwa wiki huko uendako yatakuwa sio chini ya milioni 6. Yaani wewe hapo jihesabu tajiri. Kabila gani wewe?
Ndio.
Ama mko Wachaga watu mbele. Wachaga wajanja bana. Sawa sawa mheshimiwa. Utabarikiwa.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli.
Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.